Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwenye nafasi zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na RUSHAYNA akiwa Dubai, United Arab Emirates, huko akiwa anakula bata kabisa, yani no stress, no love, no stress, unajua zile. Sasa hivi anakula bata sana huyu mwanadada, ni mzuri, yuko zake Dubai na watu wanamsema wanamtukana, lakini yeye anakuambia YOLO, yani you only live once. Kwa hiyo maana yake inabidi uenjoy maisha. Tunaishi mara moja tu, kwa hiyo ukipata nafasi ya kuenjoy maisha basi enjoy to the fullest. Kwa hiyo maana yake yeye licha kwa wanamsema oh nini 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 nini, hajali kabisa, ni mtu fulani ambaye don't care sana. Alafu inaonekana pia ni smart sana. Wanamtukana lakini hajali kabisa wala hajaweweseka kwa chochote. Alafu ni kama vile alikuwa amepanga kuachana tu na Haji Manara toka mwanzo, ndio maana unaona yuko comfortable na yuko fresh, ana enjoy, anaingia kwenye mandinga makali hivyo yani. Mwanadada huyu mtasema sana. Ukiona kama gari kama hii jamani, ndio ujue kuna watu ambao wanamiliki piskali. Unakuta siku kule yuko kwa tajiri moja hivi kajiweka pale, anakula maisha, anaenjoy, ndio maana hana wasiwasi kabisa. Unaambiwa na raha ya kuachana na mwanamke au mwanaume, upate mtu ambaye ni bora kuliko yule uliokuwa naye. Kwa mfano RUSHAYNA alikuwa na Haji Manara ambaye pesa zake, ana pesa lakini za kawaida, akapata mshikaji ambaye ana pesa nyingi zaidi kuliko Haji Manara. Basi huyu mwanamke huwa ni vyepesi sana kumsahau yule mwanaume ambaye alikuwa naye mwanzoni. Hivyo hivyo kwa mwanaume, ukipata mwanamke ambaye ni mzuri kuliko yule ambaye uliachana naye, basi unakuwa ni vyepesi sana kumsahau yule ulioachana naye. Kwa hiyo RUSHAYNA amemsahau Haji Manara huenda kwa sababu kapata Don ambaye lina pesa za kutosha, pesa ambazo hazieleweki, yani mapesa mengi. Ndio sio kwamba nakupa pesa hapa kawapatie watu wa huko mtaani, nakupa milioni 100 kafanyie hiki na hiki, nakupa milioni 200 kaoshe, kanunue sabuni ya kufulia nguo zako, milioni 200 ya kufulia nguo, just imagine. Kwa maana yake pesa inakuwepo nyingi sana ya kutosha. Ndio kitu ambacho RUSHAYNA anafanywa kwa sasa hivi. Anaambiwa una shida gani? Mdogo wako ameshiwa kalamu, chukua hapa milioni 600 kamnunulie kalamu. Kwa hiyo maana yake ni pesa nyingi ambazo sasa hivi anapokea mwanamke, ndio maana hana wasiwasi wala hamkumbuki Haji Manara tena. Yeye ameposti picha zake safi kama tatu, mrembo wa kuvutia kweli kweli. Mwanamke ambaye jamani ni mzuri. Huyu kama si Mwarabu fulani hivi, si amechanganya, sometimes mimi simuelewi. Ila anavutia. Haji Manara akiona hizi picha lazima ajisikie vibaya, lazima aumie. Na muda si mrefu ataita press conference, atakuja mtukane sana huyu mwanamke. Yeye amekuja kuposta kusema kwamba you gotta show them the real you, kwamba unatakiwa uonyeshe kwamba wewe ni nani, yani wewe ni nani. Anasema you gotta give them what you have got. Anasema kwamba inabidi uonyeshe kile ambacho unacho, uonyeshe wewe kiuhalisia wewe ni nani, na uonyeshe kile ambacho unacho, kwa sababu tunaishi mara moja. YOLO, you only live once, you only live once. RUSHAYNA huyo. Anakwambia YOLO. Wasema hapo ndio kwenye banda la uani. Wasema kwamba ogopa sana thamani ya gari inayofunguka mlango kwa juu, alafu iwe ni Ford. Sasa mambo yanakuwa ni moto. RUSHAYNA akamwambia kwamba lile deni nimelifuta, tuanze upya. Wasema tulia dada, achana na mtandao na kushauri kama unaweza tafuta mtaji, fanya biashara, kuwa makini sana, kitakachoumia ni mwili wako. Lakini hapa akaja akamwambia kwamba ushauri wako peleka Angaza, usinishauri mimi. Unasema kwamba anayekuandikia hicho Kiingereza mshukuru sana. Sio kwamba ila inatakiwa umshukuru Haji kwa kupandisha sana kiwango. Ulikuwa haujulikani sehemu yoyote, na sasa hivi umekuwa maarufu, unajulikana sana. Huyu akaja kumwambia kwamba RUSHAYNA, acha jeuri. Mbona huo ushauri ni mzuri sana jamani. Wasema RUSHAYNA, nimependa jibu lako, ushauri kama huo aupeleke Angaza akawashauri wagonjwa. Wasema unaambiwa kweli wewe ni muuza ubuyu. Wasema kwamba RUSHAYNA, huyo ushauri sasa anaogopa hata kuweka picha yake. Wasema kwamba waja jamani, sasa mtu asile bata lake eti kisa eti kaachana Haji Manara, asile bata, asienjoy maisha, mwacheni makasiriko jamani. Wasema kwamba kuwa na mipaka kwa maisha ya watu jamani. Wasema ukweli aloambiwa afu lakini ukweli aloambiwa alafu asubuhi yote hii mwanaume kucomment Insta si vizuri. Wanaume wenzako huko kazini afu wanakuja kucomment kwenye peji za wanawake. Kaa kwa kutulia. Unasema kwamba ila inatakiwa umshukuru Haji Manara, lakini tukubali tu. Wasema kwamba you gotta show us your banda la uani.
Wanasema kwamba ana ubuyu sio. Wanasema kwamba sawa motivator you gata takataka za azi we gata you madam gata. Wanasema akirudi mwili unakuwa used tayari. Wanasema anawasubiri wenye makasiriko nisome comment. Wanasema turudi Shinyanga ila tunarudi Dubai, ashubamiti kabisa. Wanasema kwamba ewa mambo ni moto. Anasema eda haijaisha, mwali yuko barabarani huyo, hata kuoga tu hajamaliza. Bidada unanuka. Tulia kwanza nyumbani umalize eda, mpumbafu wewe, na siku hizi unanyoka tu, hauli vizuri, unazidi kukongoloka tu, tofauti na ulivyokuwa kwa King Manara. Wanasema kwamba yani Valentine kwako imeshaanza, enjoy baby. Wanasema kwamba you are too beautiful for that mess, take control of your life Royolo. Wanasema kumbe ulikuwa unauza ubuyu na hausemi, ila wewe ni mzuri kweli kweli. Eda hujamaliza jamani, kaa kwa kutulia. Wanasema bado sana, yani 0-0. Wanasema it's better to be quiet is good answer for them, no exposure yourself means it's hurting you. Wanasema kutoka mabanda ya uwani mpaka Dubenga, wewe ni hatari. Kuna jitu basi huko linatamani hata ungekuwa na uwezo wa kumtoa mtu roho basi limtoe. Wanasema kutoka kuuza ubuyu mpaka kufika Dubai, biashara ya vitumbua inalipa sana, inalipa kweli kweli. Wanasema kwamba kwani usharudi Shinyanga? Wanasema kwamba hizi umbwa zinaumizaga kweli kisaikolojia. Wanasema kwamba umepungua sana. Wanasema kwamba stress ya gym, kwa hiyo unataka ninenepe wewe utanibeba bebi wangu akishindwa. Anasema kwamba umepungua sana, akamwambia kwamba stress au gym, kwa hiyo unataka ninenepe wewe utanibeba bebi wangu akishindwa. Okay, kwa maana yake asiva na bibi wake mwingine mpya. Wanasema kwamba kwenda gym gani ya kupunguza mwili wakati wenzio I say. Wanasema kwamba Rushaina my beautiful baby girl, nakupenda sana Rushaina wangu. Du, naona sasa umeanza kuwakomesha walokuchukia. Wanasema kwamba Shubamiti tumerudi Shinyanga ya Kiarabu, huko Dubai tuna enjoy maisha. Wanasema kwamba Tesla hiyo hatujali wala nini. Haji Manara lazima aumie, lazima ateseke kwa kile kitu ambacho unamfanyia. Kwa sababu kumekucha, naona siku hizi soko ni Dubai tu. Wanawake wa kibongo bana, mnapenda kudanga kweli kweli. Wanasema kwamba kikubwa ni uhai tu, maisha menyewe ni mafupi sana. Kikubwa ni uhai, mengine tunamwachia Allah, atafanya analojua yeye. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Na sijui una maoni gani wewe comment hapo chini subscribe, lakini kama mara yako ya kwanza ambayo channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati, na usisahau kusubscribe ndio kama kingine gusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.